Igembe. Mwesh.
Ya habari.
Mzuri sana, ni aje?
Mimi niko salama.
Huyu ni Mbaruk Mwalimu, niko na Bili na kupigia simu kutoka Radio 47. Mwesh. Umenyamaza sana bwana, umetutupa.
Mimi niko tu mwalimu.
Umetutupa sana bwana.
Mm.
Uko aje lakini?
Mimi niko salama.
Ushamaliza kikao?
Tumemaliza kikao.
Sasa mheshimiwa, tunakuwaga na segment inaitwa Hii Si ya Kusahau.
Yes.
Na katika pitapita zangu na za mwenzangu, wewe peke yake ndio umeshika simu siku ya leo.
Mm. Mm.
Tumemtafuta Katibu Francis Atwoli, tumemtafuta Mheshimiwa Ababu Namwamba, tumemtafuta aliyekuwa Waziri Amina Mohamed, tumetafuta Wilbroda, tumetafuta watu wote.
Eh, eh, eh.
Wewe peke yake ndio umeshika simu. Kwa hiyo leo kimekuramba.
Mwanzo wametoka bunge kama wamegoma.
Ah, unajua
Mheshimiwa, mmetoka bunge kama mmegoma.
Unasema CDF haijaingia?
unajua ukiwa servant wa watu unafaa kuwa unashika simu zote, sababu haujui ni nini unapigiwa
Ndio.
Pigo tena
ama ni nini ambacho
Ni kweli.
zaidi.
unataka kuambiwa.
Ni kweli.
Yeah.
Sasa unasema mmegoma huko kwa sababu ya CDF.
Unajua sasa Januari wanafunzi wanarudi shule,
Ehe.
Ni kweli.
na sasa tukienda nyumbani tunaenda kuambia wale watu ambao walitutuma Nairobi nini.
Ni kweli.
Kwa hivyo ni lazima tupate hela ambazo zitaweza kutusaidia kusaidia wale watoto ili warudi shule Januari.
Okay. All right.
Muhimu sana hiyo.
So hiyo ndio imefanya kikao cha leo kiweze kusimama,
Kwa hiyo mmesema rais atoke India arudi Kenya.
na pia kesho kama haya yatakuwa yametekelezwa, pia kesho itakuwa hivyo hivyo.
Ala.
Yeah.
Nimeona mmezuia mpaka wipo Osoro.
Itakuwa hivyo.
Kweli?
Unajua sasa saa zingine kama mwananchi amekutuma, kuna mahali inafika sasa unasikiza yule ambaye alikutuma kazi, sio yule kiongozi ambaye ako kwa kazi wakati huo.
Naam. Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Kwa sababu ground inakutambua wewe.
Na wale ndio waliamua ufike hapo, wakiamua uende nyumbani utaenda.
Ni kweli. Naam. All right.
Kwa hivyo sasa lazima uwasikize na pia pale uwakilishe vile ambavyo inafaa.
Naam. All right.
Yeah.
Tuingie katika mada mheshimiwa, hii si ya kusahau. Ni kitu gani maishani ukikaa kila siku unasema da, siwezi sahau hii kitu?
Unajua sasa mimi uchaguzi wangu nilichaguliwa mara ya kwanza, na kile kitu ambacho sitawahi sahau ni ya kwamba siku ambayo nilikuwa narudisha karatasi hiyo siku sikuwa na ile cheki ya kulipa IEBC,
Ehe. Naam. Ndio. Ehe.
Ehe.
Okay.
na ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 6, na hiyo tarehe 1 ni siku ya holiday,
Ehe.
Naam.
lakini hiyo siku banki iliweza kufunguliwa kwa ajili yangu na nikaandikiwa cheki.
Wow.
Wacha.
So hiyo siku singeweza kuisahau.
Wow.
Yaani walifungua yani meneja aliitwa afungue branch.
Aliitwa afungue ili nipate hiyo cheki moja hiyo
Wow.
Ili uweze kulipa ndio upate karatasi.
kabisa.
Wow.
Mungu alifanya miujiza hapo hiyo siku, na unajua ni holiday, holiday haifunguliwi.
Wow. Ndio. Naam.
Haifunguliwagi.
Yeah.
Lakini si lazima huyo meneja ulimuona kakitu ndugu yangu.
Kumaanisha
Hapana, sikuwa na kitu wakati huo,
hiyo time hata Mweshi alikuwa anatembea na baiskeli bwana.
wakati huo bwana, si ndio unakumbuka?
Kwa hiyo unasema Mungu akiamua ameamua.
Mungu akiamua ameamua.
Kumaanisha ungekosa hiyo document haungevai.
Ni hivyo, siku zangu ni hivyo, na unajua nilikuwa nimepewa hiyo siku tu ya kurudisha. Kwa
Okay.
Yeah.
hivyo sasa kama ningepitwa hiyo siku ni hivyo,
Ilikuwa hivyo.
Wow.
hii karia ingepotea hivyo.
Huyo branch manager bado ako huko ama ulimvuta Nairobi? Ama ndio CFO wako?
Yo, bado yuko area.
Yuko area. But ni uongea.
Yeah.
Wow.
Asante sana mheshimiwa kuweza kuongea nasi katika hii si ya kusahau.
Thank you.
Kila laheri kwa serikali kurelease CDF. Lakini mheshimiwa, studioni tuko watatu tu.
Nimeshukuru.
Niko mimi, mwenzangu na producer.
Okay.
Alafu kama unatuma mheshimiwa, usimwekee huyo kijana kwa sababu hataona kitu.
Yeah.
Mheshimiwa, fanya hivi.
Yes.
Ile gari uliopewa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, sasa hii mileage imeenda sana, naweza kuja kuchukua sasa.
Unajua sasa hiyo gari bana, hiyo gari ni ya kukumbuka hiyo.
Oh!
Hiyo gari ni ya kukumbuka hiyo.
Usiniambie umeweka garage tu unaionaga unasema hapa nakumbuka mahali nilikuwa sina heni.
Hapa ndo nilianza.
Haya, hapana, bado huwa inatumika hata sasa.
Okay.
Hata sasa inatumika.
Asante sana mheshimiwa kwa kuzungumza nasi kwenye Maskani 47 Radio 47.
Nimeshukuru sana.
Waambie watu wa Igembe kwamba hapa ndipo.
Kabisa.
Asante sana.
Okay.
Nzuri sana bosi wangu, Mheshimiwa Waigembe Paul Mwirigi katika hii si ya kusahau.
Nzuri, nzuri. John Paul Ndio.
E bwana mwanangu, kwa mfano hiyo.